Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 6. Inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena haya katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishwe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, na kuwapa aliwapa kwa nafsi yake, akisema, hakika ya kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akipata ile ahadi. Maana wanadamu huwapata kwa yeye aliye mkuu kuliko wao.
Na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yake yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama na nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu amekuwa kuhani mkuu hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Nini fundisho hapa? Tunafundishwa kitu cha kwanza, hatari ya kuasi. Kuasi ni kubaya sana. Kuasi mamlaka yoyote kuna hatari, ila usijaribu kuasi mamlaka ya Mungu wa mbinguni, maana ina uwezo wa kuziangamiza mamlaka zote za kidunia. Mfano, ukiasi sheria ya ukoo wenu ya kuabudu masanamu, unapata hatari ya kutengwa na ukoo, ila siyo kutengwa na Mungu wa mbinguni, maana Mungu anachukizwa na waabuduo sanamu. Mfano mwingine, ukiasi sheria ya nchi isiyotii sauti ya Mungu, utapata hatari kutoka kwa serikali hiyo, hata kufungwa jela, ila sio kwa Mungu wa mbinguni. Unajua ni kwa nini? Mamlaka zote duniani za haki na batili ziko chini ya mamlaka ya Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye wa kuogopwa pekee zaidi, maana mamlaka yake ukiasi ni hatari sana. Ina uwezo wa kuua mwili na roho, na mwisho wake jehanamu. Hivyo tunashauriwa hapa tumuogope Mungu wa mbinguni kuliko mamlaka za kidunia, ili tupate kuishi milele baada ya ulimwengu huu kupita. Uhakika wa ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ni kweli daima, hata kama mmoja tu akiamini inatosha. Kumbuka Ibrahimu alimwamini Mungu wa mbinguni, akavumilia, akabarikiwa yeye na uzao wake na mataifa yote duniani yaliyomwamini Ibrahimu kupitia imani yake na Mungu wa mbinguni. Hivyo hata sasa ahadi ya Mungu itatimia ya kurithi uzima wa milele kupitia kuhani mkuu wa Mungu Yesu Kristo, na ndio urithi ambao tumeahidiwa wana wa Mungu wote tunaomwamini Yesu Kristo. Asanteni sana. Ombi: E Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako ulimwenguni, tupate kutii sheria yako na kuurithi uzima wa milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.